Kikaangoni kuelezea kwa nini taifa la Kenya linawasafirisha raia wake katika mataifa ya kigeni badala ya kuimarisha uchumi kupitia ujenzi wa viwanda humu nchini. Waziri Mutua aidha akijibu vijana waliokuwa na ghadhabu katika kaunti ya Baringo amesema mikakati kabambe imewekwa na serikali kushughulikia zaidi uhaba wa nafasi za ajira humu nchini. Aidha, Mutua amebaini kwamba kuna wananchi ambao wamekata kauli kutosafiri katika mataifa ya kigeni kutokana na kulaghaiwa na baadhi ya mawakala, Mutua akisisitiza kwamba kuna haja ya kukumbatia mpango wa serikali ili waweze kuboresha maisha yao.
And Your Excellency, the last thing that I want to say, in as much as we are exporting labor to other countries, international labor, why can't we as a country also create industries, especially processing industries, so that we can utilize these markets, this labor that we have in this country? Especially here in Baringo, tuko na, we have a lot of fruits. We can have industries. How many people will be employed? We have meat. Tuko na mbuzi, nyama kutoka hapa Tiaty, Arabal and other areas. Why don't we have an industry, especially kama hiyo ya Maoi? Tukuwe na industry ambayo itaemploy watu wetu wa Baringo.
Available jobs. We don't have a shortage of skills in Kenya. We have more doctors than we can absorb. That means people going overseas does not affect our economic growth at all. Actually, it will help because they'll come back with brain gain. They'll come back with new knowledge of how things are done and get Kenya to be a first world country. So don't fear. There are so many teachers that are unemployed. Mwalimu akae nyumbani hapa angojee Kenya ifikie hiyo economy in 5 years, ama ende ng'ambo afanye kazi akuje hapa nyumbani ikiwa Kenya imefikia hapo, si ndio? Because we have enough labor as it is. We churn out more people in this continent than any other, in this country than any other person in this continent.